Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na wacha tu nisimamishe wazee wawili ambao wako katikati yetu. Kuna Kalekem, simama Kalekem. Huyo ni aspirant. Kuna former majority leader, huyo ni Moiben. Hawa ni viongozi ambao wako na sisi. Kepak paka Moricho, ketaka His Excellency the Deputy President kong'alal akonga. Ode. Karibu Mheshimiwa Rais.
William Ruto, uko wapi Ruto? Uko wapi Samoei? Uko wapi William? Tunakungojea. Uko wapi Ruto? Uko wapi Samoei? Uko wapi William? Tunakungojea. Bila kupoteza wakati, tunakupenda Ruto. 2022 utakuwa rais wetu wa Kenya, wapende wasipende, Ruto mbele, wapinge wasipinge, Ruto juu, sisi wote kama Wakenya.
Haya, asante, asante sana. Bas, Mheshimiwa wa sehemu hii, Mheshimiwa Lochakapong, waheshimiwa wote pamoja na MCA, pamoja na coordinator wa chama ya UDA, wananchi wa hapa Mwino na wananchi wa West Pokot, hamjambo? Subai gokwo, subai nabo, takwenya yotin. Bwana asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa West Pokot tena. Kabla ya corona mwaka moja na nusu iliyopita ilikuwa nikuje hapa, lakini ikatangazwa Ijumaa na nilikuwa nikuje hapa Jumamosi kwamba tuko na matatizo ya janga la corona Kenya. Tukasitisha mkutano wetu, lakini leo Mungu amewezesha sisi tumefika hapa West Pokot tena. Mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Shukrani nyingi kwa bidii yenu, na pia mumekuwa waaminifu kufuata taratibu ya serikali ndio tuzuie janga ya corona katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana. Jambo la pili, nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Lochaks kwa kupanga ili tuje hapa tutimize wajibu wetu kama viongozi na serikali kwa wananchi wa sehemu hii. Hapa leo mko na bus ambayo imekuja ya shule ambayo itasaidia watoto wa shule hapa na jamii ya hapa katika mambo ya usafiri. Mimi nataka niwaambie pongezi mheshimiwa, na sisi wote tumeshirikiana kuhakikisha ya kwamba hii West Pokot inabadilika. Nataka pia nishukuru viongozi wale wengine wote kwa umoja na ushirikiano na kazi tunafanya kwa pamoja. Leo nimekuja hapa mambo ya basi. Tuko na empowerment program ya former warriors ya huku. Tunataka tuwatafutie pesa wafanye biashara, wawache mambo ya kuiba ng'ombe. Na baadaye nitaenda kufungua Technical Training College kule Kitale Kapel ya watu wa Kapenguria. Hiyo kazi yote ambayo nimekujia leo, na nitarudi tena na nitarudi tena na tena, ni kwa sababu niliwaahidi, niliahidi watu wa West Pokot ya kwamba siku nyingi West Pokot ilisahaulika, siku nyingi West Pokot ikawa na sifa ambayo sio nzuri, na niliwahakikishia ya kwamba hii West Pokot Tutaibadilisha iwe West Pokot mpya na tutaibadilisha kwa matendo. Na niliwaambia ya kwamba hii West Pokot itabadilika kupitia kwa mipango ya maendeleo, miradi ya maendeleo na mipango ya serikali ya kubadilisha West Pokot hii. Mimi nikisimama hapa leo miaka karibu 9 baadaye, mimi najivunia kwamba West Pokot iko na sura ya kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Wakati wa miaka 9 iliyopita hatukukuwa na college dunia hii, lakini leo tuko na college hapa Chester ya walimu. Tuko na college Kapenguria pale Makutano ya wauguzi. Tuko na college ya TVET hapa Sigor. Tuko na college ingine naenda kufungua leo kule Kapenguria. Tuko na college ingine tunamaliza kule Pokot Kacheliba. Na tuko na ingine iliharibika hapa chini. Tutajua iliharibika kwa sababu gani. Tunaelewana? Leo tuko na colleges karibu 7 mpya hapa West Pokot. Niliwaeleza vile vile kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tubadilishe mtindo, tuunganishe stima West Pokot hii. 2013 watu ambao walikuwa na stima West Pokot walikuwa watu 4,000. Leo tumeweka watu 16,000 wako na stima West Pokot, ikiwemo stima hii mnaona hapa. Ni kweli ama si kweli? Niliwaeleza vile vile ya kwamba wakati tunajenga harakati ya kwenda mbele, hatutaki West Pokot isahaulike nyuma. Tukakuja hapa na rais, tukaanzisha mradi wa maji wa Muruny. Tumeweka pale pesa karibu bilioni 10 ambayo itatumika kwa mambo ya maji. Na niliwaambia vile vile mambo ya barabara, kwa sababu hakuna vile tunaweza kubadilisha nchi kama hatujajenga mambo ya usafiri, ili muweze kusafirisha mali yenu, muweze kusafiri wenyewe, mazao yenu ya kilimo, mambo yenu ya biashara haiwezi kutimia kama barabara haipitiki. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tulianza from 2013 tukawajengea barabara kutoka Cheptongei mpaka hapa Kamatira, karibu kilomita 80. Ikawa barabara ya kwanza baada ya ile barabara ilijengwa wakati wa kupatikana kwa uhuru. Ninyi mnanielewa?